Haya, kibao wema wa Bwana kwa hakika inatufikisha 51 dakika baada ya saa 12. Kwa hakika tuko katika awamu hii ya kwanza kabisa ya kipindi Hewani Mila Sunday. Unajua kwamba nawe pia unazidi kuinuliwa na kubarikiwa, tunazidi kusonga mbele, na kumbuka kwamba niko naye mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa. Kwa hakika anaitwa Morine Kimoli, na kwa hakika tumeweza kusikia kutoka kwake na tunajifunza kutoka kwake. Labda Maureen, tukiangalia the future plans zako ya maybe in 2, 3, 4, 5 years ama in some months to come, maybe plans zako ni gani?
Natarajia kwa Mungu kuwa na mambo makubwa.
Mhm.
Kitu ya kwanza ni huduma yake aliyoiweka ndani yangu ing'ae kabisa, watu wakahudumiwa kupitia nyimbo zangu za Injili, wakafikiwe na wakamuone Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nyimbo zangu zibadilishe maisha ya watu. Mwenye alikuwa amekata tamaa, akakufa moyo, akajua kuna Mungu mbinguni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mi hiyo ndo target yangu, maana ninajua nikimtumikia Mungu kwa roho na kweli nitapokea taji ya uzima.
Mhm. Mhm.
Na pia target ingine yangu ni Mungu anisimamishe katika wokovu.
Mhm.
Juu waimbaji wengi hukuwa wakiwika sana, wanamsahau ule Mungu, wanasahau penye wametolewa, aidha wanajiingiza kwa mambo ya kidunia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikae tu katika kumtumikia Mungu, mavazi yangu isibadilike, nyimbo zangu zisibadilike, niishi tu chini ya mafuta ya Mungu.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Labda tukiweza kuangalia wewe ni mwimbaji, sijui kama ni uimbaji peke yake unafanya ama kuna kazi ingine mbadala ambao unafanya other than music.
Ni kazi ya kujiinua kimaisha mpaka upate mapato tofauti.
Mhm.
Juu siwezi kaa hivi nimetoa albamu ya kwanza, sijajulikana vile, nikae ati nitegemee, nitakosa kuenda kutoa ya pili.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hii ni kama, okay, sitasema ni biashara, lakini venye huwezi weka biashara na ukae hapo ndo chakula ndo kila kitu, hapana.
Mhm.
Ni kama yani nimeitoa napata mapato tofauti ya huduma juu angali iko chini.
Mhm.
Ikifika wakati wa Mungu, juu najua kwa through my ministry Mungu atadhihirika na sitakaa kiwango ya chini.
Mhm.
Wakati nitapata time, Mungu aniinue kivyake kupitia huduma, sasa nitaacha kabisa mambo yenye nafanya ya kuandikwa.
Mhm.
Ni kama ni ministry, nikimbie na ministry juu nikipata mapato through my music, niweze support God's work, nisomeshe watoto, nisimamishie boma, hiyo ndo ndaweza kufanya juu nataka kutumikia Mungu 24/7.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Labda nikiuliza, je, kuna wale maartist wengine ambao mnafanya kazi nao ama unapatana nao?
Bado sijapatana na wao, lakini tukiendelea tu, mi naendanga step na Mungu.
Mhm.
Juu yeye ndo aliniinua.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mwingine akaniambia, tafuta hao watu wakubwa, mfanye collab na wao. But nilitafuta mmoja, nikampigia simu.
Mhm.
But akanijibu kijeuri, nikasikia Mungu umerudi chini.
Mhm.
Nikaambia Mungu, because wewe ndo uliniita penye chini au kuniambia ati nimekuinua through huyu artist.
Mhm.
Nikajua Mungu uliniita peke yangu, tulikuwa wawili, mimi na wewe na usaidizi wa Roho.
Mhm.
Kwa hivyo Mungu akitaka anikutanisha na mtu, maana unaweza enda nikutanisha na mtu kumbe sijui njia zake vile au huduma yangu.
Mhm. Mhm.
So Mungu akiruhusu nitakubali, lakini kwa sahii bado.
Mhm. Naam.
Yeah.
Tunapoangalia kwamba tunajua katika kila jambo tunapitia katika majaribu na vile vile challenges, eh?
Yeah.
Na sijui kwamba kwako wewe ni challenges gani ambao wewe umeweza kuona ama umeface katika life yako, na what are some of the challenges that you have faced and how you overcome those challenges? Ni katika njia gani ambazo una overcome those challenges?
Okay, challenge moja mi yenye naonanga ikinisukuma ni wakati neno inasema hivi na mimi naenda kinyume.
Mhm. Mhm.
Sasa pale Roho, kama kwa mfano Mungu hapendi Kwa mfano usherati.
Mhm.
So ama juu mimi nimeolewa, ama tuseme kwa kusengenya. Yani mi challenge yangu kubwa, imagine ni kufanya ile Mungu anataka.
Mhm. Mhm.
Nimesengenya, Roho ananikumbusha, hai, kwa nini umesengenya? Unajua masengenyo ni tamu sana.
Mhm.
Roho ananikumbusha, rudi katika njia. Mimi ile challenge naweza sema ni kubwa sana kwangu yenye inaweza nitingisha moyo ni mambo ya kiroho.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kimambo ya dunia iko ni sawa, kazi pia unapata pesa hakuna, kazi iko chini. So pale, lakini unakaa tu na hali venye iko.
Naam.
Kama nilikuwa nataka kufanya mambo zingine kuhusu my ministry, unakuta hakuna pesa.
Mhm.
Mimi sipendi kuomba. I trust in God na nangoja wakati wa Mungu.
Mhm.
So pale unaona ungefanya hii kitu hii mwezi, juu ya challenges za maisha inakupeleka to next.
Mhm. Mhm. Mhm.
So but unavumiliana na wakati.
Mhm.
Yeah.
Kuna wimbo ambao umeimba I think Kikamba Kiku.
Kikuo.
Labda utuelezee linamaanisha nini?
Hiyo ni kifo.
Aha,
So niliimba wakati wa kuna shemeji yangu aliaga, bwana sistangu.
aha, aha, aha,
Na sistangu aliachwa na huzuni na akalia sana juu.
aha,
Hata mimi si, unajua kuna mtu anaweza kukuondokea useme ai sasa aje, kwa nini ameenda?
aha, aha,
So ndo nikakaa nikauliza kifo, wewe umetoka wapi?
aha,
Na unatakanga nini kwa maisha ya binadamu? Juu unakuja unachukua wazee wetu, wamama wanaachwa wajane, watoto wanaachwa yatima.
aha, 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 mhm.
So nilifeel vibaya, ndo nikatoa hii wimbo.
Okay.
Yeah.
Acha tusikie kibao hicho msikilizaji wangu, na natumai kwamba naye pia kwa wale ambao wanaelewa, angalau sisi ambao hatuelewi tumeweza kuelezewa kwa ufupi msikilizaji, lakini bila shaka wacha tusikie kinasemaje hapa msikilizaji.